Unaposoma, nyinyi mnasomesha, somesha mtoto kwa malengo. Kama unamsoma kujua Kiingereza, jua ataongea Kiingereza na atakuibia anajua Kiingereza vile vile. Sio nataka ajue Kiingereza tu basi. Atapiga Kiingereza. Utaibiwa na mwanao kwa sababu ulilenga ajue Kiingereza. Kiingereza tu anakijua sasa, anakuchanganya dingi hapa. Unaposoma unaelekea wapi? Lengo la elimu unayompa mtoto, unataka kupata matokeo gani kwa mwanao? Unasomesha mtoto hata kama hauna, unamsomesha awe nani? Lengo lako ni nini? Ni kufuta ujinga. Haya, ujinga umefutika. Kwa Biblia inasema keti kwanza. Luka 14:24 sasa inasema keti kwanza. Lakini leo tumewafidi watoto wetu elimu ambazo hatuzihitaji. Kwa tunatengeneza watu ambao wana vyeti ambavyo hatuvitumii. Kwa ni lazima sisi ambao tunatengeneza mtu kwa ajili ya leo na kesho, tutengeneze mtu kielimu, tutengeneze mtu kibiashara, tutengeneze mtu kihuduma kwenye lengo la kihuduma. Kwa hapa mimi ninapokufundisha hapa natengeneza mfanyabiashara mimi. Kwa hapa natengeneza mfanyakazi bora. Ndicho ninachokilenga kwako, si kwamba napoteza muda. Nataka kubadilisha maisha yako, utoke ulipo uwe mtu ninayetaka kuwa naye kwenye kanisa. Lakini tukiwa na watu ambao wanafumba macho halafu wanajihisi wameshafika mbinguni, halafu wakifumbua macho wako Tanzania, hao ni watu hatari sana. Atakosa soko la miogo, anabeba mamiogo kuja kanisani, anasema mchungaji, shetani amejiinua. Hakuna shetani pale. Utazunguka na miogo yako bure. Yesu anasema kabla hujajenga mnara, keti kwanza. Mimi sikuketi na wewe hujaketi. Kwa hasara nyingine sio za kipepo, hasara nyingine ni za kukosa maarifa. Kwa kama maarifa yapo, tutafute maarifa. Na jioni ya leo nakupa maarifa.